Jumatatu ya tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Hujambo mtazamaji wa Big Star TV. Karibu sana. Leo tuangazie Simba katika safari yao ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika hadi kuangukia katika kombe la shirikisho. Kutolewa kwao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kunaleta tafsiri tofauti kabisa, lakini binafsi niwaambieni tu mashabiki wa mpira kwa ujumla kwamba huwezi kuwa bora wewe tu wakati mpinzani naye anataka matokeo uwanjani. Itoshe tu kusema aliyejiandaa vyema ndiye ambaye alishinda. Simba jana walichezea kichapo cha bao 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kufanya aggregate ya mabao 3-3, lakini Jwaneng wanasonga mbele kwa kufunga magoli mengi ugenini. Itoshe tu kusema walistahili. Lakini kingine kinachonishangaza zaidi ni kuona tweets za baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba. Nimezitizama tweets za mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, Barbara Gonzalez, kisha nikaona tweet ya Mzee Magori. Zote nimeziona kwa uzuri kabisa, ila nina shida ya tweet hizi mbili. Tweet ya Mo Dewji kwangu haiko sawa. Timu imetoka kupoteza, ipo katika hali ngumu, kisha yeye anakuja kusema kuna watu wawajibishwe. That is not football, brother. Kila timu inafahamu kuna matokeo matatu. Nani awajibishwe kama timu bado haina ubavu wa kiuchumi wa kupambana na wakubwa Afrika? Kama top players ambao ni muhimili wa project wanauzwa, nani awajibishwe? Mpira ni mchezo wa wazi, una namna yake. Kwa mauzo yaliyofanyika na maingizo mapya bado hayajaingia vyema kwenye mfumo. Ina maana Mo hataki kuheshimu mchakato ambao wao bodi waliuanzisha kwa kuuza. Nani alaumiwe wakati Real Madrid walivyomuuza Cristiano Ronaldo kwenda Juve? Unamlaumu kocha au viongozi? Nani achukuliwe hatua ikiwa wachezaji waliondoka, ikiwa yeye ni mwenyekiti wa bodi? Wakati TP Mazembe wanaingia kwenye falsafa ya principle for percentage resale, hawapo vizuri hivi sasa. Hivi sasa kushindana na miamba mingine. Umewahi kuona viongozi wanalalamika? Rahisi tu ni kuwa wanajua wameamua kuuza sana, hivyo ni ngumu kutawala Afrika unless project yao ya sasa iko mai. Sasa kama Mazembe wanasubiri iko mai, kwa nini Mo yeye haamini hilo? Hizi tweets zinatoa tafsiri halisi ya mpira wetu. Ni sawa na mtu kutuibia penseli kisha unakuja kutusaidia kutafuta. Tatizo halipo kwenye makocha, tatizo ni huko juu kwenye bodi, nikimaanisha utawala. Kama mlikubali kuuza, basi lazima mkubali tu timu ijiandae upya, taratibu itarejea. Mnawahi wapi? Mlitegemea nini kwa kikosi hiki mapema hii? Kikosi kilindwe na kipewe muda. Hii ndio football. Unaiona wapi hatima ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes, makocha wasaidizi kwa maana ya Selemani Matola pamoja na Hitimana Thierry? Jina langu naitwa Advera Mabiki, Sports Lady. Endelea kusubscribe chaneli hii, kisha utakuwa una like, una comment na kushare. Nikutakia siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.